Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Mtwara limefanya ukaguzi wa magari ya shule na kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva, wamiliki wa magari hayo sambamba na wasimamizi wa wanafunzi. Akizungumza katika ukaguzi huo, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara Emiliani Kamuhunda amesema kuwa tayari magari 12 wameshayakagua kati ya magari 29 yaliyofika katika ukaguzi huo, ambapo magari 4 pekee yamebainika kuwa na hitilafu na kupewa maelekezo ya matengenezo. Amesema zoezi hilo linafanyika mapema ili kutoa muda wa kurekebisha magari hayo pindi yakibainika kuwa na hitilafu kabla ya muhula mpya wa masomo.
Mpaka sasa hivi tumepata magari ambayo yameshafika. Tuna magari 29 kutoka kwenye shule mbalimbali, na kama mnavyoona ukaguzi unaendelea. Mpaka sasa hivi tumeshakagua magari 12. Kati ya hayo magari 12, magari 4 yameonekana kuwa na ubovu, lakini ni ubovu wa kawaida. Kwa hiyo tayari wameshaelekezwa kwamba waende warekebishe na kitu gani wakifanyie marekebisho. Lakini haya magari 8 yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo tumewaelekeza waende wasubiri msimu wa kubeba wanafunzi utakapofika. Hili zoezi tunalifanya ni mapema kabla ya kuanza kwa msimu. Lengo ni kwamba tumwambie mmiliki wa gari vitu gani anapashwa kwenda kuvirekebisha kwenye magari, kuliko kusubiri kipindi kile cha wiki moja kabla ya kuanza shule ndio tukague, tumwelekeze cha kufanya, anakimbizana na ratiba ya watoto na kadhalika na kadhalika. Tunafanya mapema sasa hivi, anakuwa na muda wa kujipanga kwamba arekebishe 1, 2, 3 na arekebishe kwa namna gani, kwa kutegemea kwamba mpaka ikifika ule msimu wa kuanza shule kila kitu kitakuwa tayari, maana alikuwa na muda wa kutosha wa kurekebisha, na vile vile hasa anajua nini cha kurekebishwa kwenye hayo magari. Kwanza kwa madereva watambue kwamba majukumu walionayo ya kuhakikisha usalama wa watoto ni jukumu kubwa sana. Anabeba roho za watoto 30, 20 na ngapi, hata 40 na ngapi kwa hawa watoto wakubwa. Atambue kwamba analo jukumu kubwa la kuhakikisha usalama wao wanapotoka nyumbani kwenda shuleni, lakini vile vile wanapotoka shuleni kwenda nyumbani. Tumewaelekeza madereva kwamba kama kuna tatizo lolote la gari, hakikisha unampa taarifa mmiliki ili muweze kulifanyia kazi, gari liwe safi wakati wote barabarani. Na kuhusu wamiliki tumewaambia, muamini dereva wako. Akikwambia kwamba gari lina changamoto 1, 2, 3, muamini, peleka gereji mtengeneze. Kama huwezi kumpa pesa, wewe mwenyewe fuatilia, shughulikia hilo gari, nenda gereji kwa fundi, waulize ina kosti ngapi, rekebisha kila kitu, gari ikiwa safi mkabidhi huyo dereva. Lakini siku zote tumewaambia vile vile wamiliki na wao wawe wanapita kuangalia. Akipanda hilo gari na wanafunzi anaona kwamba wanakaaje, hata dereva wake anaendeshaje.
Wazazi na wasimamizi wa watoto hawa, hakikisheni wanapovuka barabara wanasindikizwa, wasiachiwe wenyewe kukimbia kimbia, maana bado upeo wao ni mdogo wa kutafakari. Kwa hiyo wewe dereva usiwe na haraka ukafika kwamba unataka kuwahi tu shughuli zako, mwashushe maeneo salama, hakikisheni wanavushwa maeneo salama, wanavushwa, wasiache kuvuka peke yao.
Kwa upande wao, baadhi ya wamiliki na madereva wa magari hayo wamelipongeza zoezi hilo na kusema kuwa ukaguzi wa magari hayo yatapunguza hitilafu za mara kwa mara.
Sisi hili zoezi tunashukuru, tumelipokea vizuri, na hili zoezi linatusaidia sana madereva, kwa sababu na leo toka tumeanza leo kama msimu wa huu mwaka kama wa tatu hivi tunaendelea na hili zoezi, na linatusaidia madereva kwa sababu gari kwanza ile breakdown ya barabarani mara kwa mara zinapungua, na sisi kama madereva tunahakikisha hayo tutasimamia yaweze kufanyiwa kazi upungufu hayo, kwa sababu yanasaidia kupunguza ajali za barabarani.
Ukaguzi namna hiyo unavyofanyika na magari yakarekebishwa, basi inasaidia vyombo hivi kuwa salama kabisa na kuwa rafiki katika kutoa huduma.
Mimi ni Rehema Mpona na hii ni Hello Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mtu.